Safari ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Songwe, na muda si mrefu safari inaanza ya kuelekea Mbeya mjini. Tumekuja hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumanne tarehe 22 dhidi ya Tanzania Prison, na huko ndiko mwelekeo wetu uliko hivi sasa. Tunaangalia zaidi tunakwenda kuchezaje mchezo huu na kupata ushindi, na tumezungumza na vijana wetu kusahau yote yaliyopita na focus yetu kubwa iwe ni kwenye mchezo wa tarehe 22. Lakini vile vile tunawaomba mashabiki wetu na wenyewe vile vile wasahau yote yaliyotokea siku ya jana na waangalie namna gani wanaisaidia timu yao kwenda kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Maji yakimwagika hayazoleki, baadaye utakuja kuangalia alimwagika vipi, lakini kwa sasa tujikite zaidi kuangalia mechi ya tarehe 22 tunaingiaje kama Simba Sports Club. Yaliyotokea yametokea, yapo makosa yetu ambayo yamepelekea kupoteza mchezo ule, na yapo makosa ya watu wengine ambayo yamesababisha sisi kupoteza mchezo ule. Yote kwa yote tunaachana nayo, na sasa focus yetu ni kwa namna gani tunapata alama tatu mbele ya Tanzania Prison. Kiuhalisia ni kwamba tumepoteza mchezo wa dabi, hatujapoteza ubingwa, na wala hakuna sababu ya wanasimba kuanza kujitia pressure kuhesabu tumepoteza mechi nne, mechi ngapi, mechi ngapi. Huwa ni hali ya kawaida inatokea katika kipindi cha baadhi ya miaka, unakuwa na udhaifu kwa mpinzani wako ananufaika, lakini baada ya hapo unatengeneza timu yako na wewe unarejea katika utawala wako. Kwa hiyo si muda mrefu Simba itarejea katika ufalme wake na tutakuja tena kutawala dabi kama ilivyokuwa huko nyuma. Na yapo mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu ambayo wanasimba tunapaswa kujivunia na kujipongeza. Miaka miwili nyuma tulikuwa tukienda kwenye mechi ya dabi tunakwenda kwanza tukiwa na wasiwasi, lakini kama haitoshi tukicheza mechi tunazidiwa na kutawaliwa kila kitu, yani mpinzani ndo anakuwa master of the show, anaamua afanye kitu gani, afunge goli ngapi. Tumeona mabadiliko makubwa kwenye mechi ya jana, timu imekuwa na improvement kubwa, timu imekuwa na resistance ya hali ya juu, na kama kila kitu kingekuwa sawa sawa, jana tulistahili kupata ushindi. Timu imecheza kikubwa sana, tumepoteza na tumetengeneza nafasi nyingi na tulikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Yote kwa yote yameshapita. Kwa sasa tunaangalia namna gani tunanufaika na pointi dhidi ya Tanzania Prison.
Bila shaka mmeona mabadiliko makubwa tofauti na mchezo mliocheza wa Ngao ya Jamii na huu mliocheza jana.
Yes, mabadiliko makubwa sana sana. Mechi ya jana tulikuwa kwenye kiwango bora sana, na laiti kama tungeweza kutumia nafasi ya dakika 5 tu ya Leonel Ateba, maana ile mechi ilikuwa inaishia pale. Mpinzani hakuwa na uwezo wa kupata hata bao moja kwa upande wetu. Namna ambavyo tulikuwa tumejidhatiti sawa sawa, asingeweza kupata hata goli moja, hata tungecheza dakika 280 asingeweza kufunga hata goli moja. Hata goli lenyewe ambalo umeliona limefungwa ni goli ambalo limefungwa kwa makosa mengi ndani yake, ndio akaweza kupata bao. Yote kwa yote, sisi tunajitambua ya kwamba tuna timu bora, tupo kwenye mpango wa kutengeneza timu na tayari mradi huo umeshaanza kuzaa matunda. Wana Simba ni wape pole, lakini wanapaswa kujivunia timu yao ya kwamba mbele yetu ni nzuri na inafurahisha kweli kweli.
Na wajua kama mapambano bado yanaendelea.
Yes, hilo ndio jambo la muhimu zaidi. Mechi moja tumepoteza, bado zimesalia mechi 24, na kufungwa kwenye dabi haimaanishi ndio umekosa ubingwa. Bado kuna nafasi ya kuendelea kupigania ubingwa. Tuwekeze nguvu kwenye kupigania ubingwa, lengo liwe ni kupigania ubingwa. Lengo la kumfunga mtani limeshindikana duru ya kwanza. Sasa focus yetu iwe kwenye kupigania ubingwa, na inawezekana kabisa.
Ratiba vipi, unaionaje? Maana kiona kama imebana hivi.
Ya imebana. Tumecheza jana, hatujapata muda wa kufanya recovery, tumesafiri hii leo, tuko Mbeya. Kesho tutafanya mazoezi mepesi.
Jumatano.
Tarehe 22 unaamkia uwanjani. Tarehe 23 unasafiri, 24 unafanya mazoezi mepesi, 25 unakwenda kucheza mechi nyingine. Hapo hapo tena baada ya siku 4 unacheza mechi nyingine ya tarehe 20. Kwa hiyo ratiba of course imebana, lakini hakuna namna. Tuko vitani, hatuchagui tupigane vipi hii vita. Sisi jukumu letu ni kujiandaa kwa muda mchache uliopo na kuingia vitani. Focus yetu iwe ni kupambana na kuipambania Simba yetu.
Bila shaka mapokezi haya madogo ya wanasimba hapa airport yanaonyesha ishara kwamba wanasimba Wanaganda yajayo.
Ya, wanasimba wana matumaini na timu yao, na kumbuka hatukutoa taarifa ya kwamba tunaingia muda gani Mbeya. Kwa wana Mbeya wengi hawajui, lakini laiti kama tungetoa taarifa ungeshuhudia umati mkubwa. Na lazima utambue katika sehemu ambayo Simba tuna mashabiki wengi ama mkoa ambao Simba tuna mashabiki wengi, basi ni pamoja na Mbeya. Mbeya, Songwe, Tunduma, hii ni ngome yetu. Eneo ambalo huwa tunajivunia mashabiki wetu, na utaona kesho kutwa Jumanne, moja ni kwamba ni siku ya kazi, lakini tutashuhudia mashabiki, na nimepewa taarifa kutakuwa kuna msafara wa basi yasiyopungua 15 kutoka Tunduma kuja mpaka Mbeya mjini kwenye mechi. Kwa hiyo watu wana matumaini, na mpira ni mchezo wa wazi. Pamoja na kwamba tumefungwa, lakini watu wanaona kitu gani kimefanyika katika timu yetu.
Shukrani sana na karibu sana Mbeya.
Asante sana baba.
Kutoka uwanja wa ndege wa Mbeya, hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Simba kinawasili, na wa kwanza kutoka ni mlinzi Hussein Kazi, kama ambavyo unashuhudia hapa ni arrivals kwa maana ya wanaowasili, na wa kwanza kuwasili ni Hussein Kazi kama ambavyo unamshuhudia hivi Hussein Kazi akiwa anawasili tayari kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prison baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Young Africans. Anayefuata licha ya kuongozana na baadhi ya mashabiki wa Young Africans, lakini anawasili hapa Captain Ucho Awesu Ali Awesu, kama ambavyo namshuhudia yeye. Baada ya Hussein Kazi anafuata Captain Ucho Awesu Ali Awesu, naye anawasili sasa tayari kwa shughuli maalum kabisa kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prison.